2022 2023. Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum. First nashukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa salama mpaka sasa. Maandalizi kiujumla, tupo kwenye asilimia 90, zimebaki asilimia 10 kwa maana za siku ya kesho uwanjani. Kwa yote tangu tumestop ligi mpaka hizi wiki mbili zimekwisha, at least kuna improvement kwenye timu yetu, kwa maana tumeona mechi mbili tulivyocheza, wapi ambapo tulikuwa tuna tatizo na tumejitahidi kupunguza yale matatizo kama sio kuyaondoa. Tunakwenda kucheza mchezo mwingine wa away wa tatu, kwa maana hiyo ndani ya michezo mitatu mmoja kati ya mchezo huu nao ni mchezo mgumu. Tunakwenda kucheza na timu ambayo iko vizuri na iko bora kwa sasa, ni timu ambayo ukijaribu kuiangalia tactical, technical ni wachezaji ambao anytime kwenye zoni yoyote wanaweza kufanya kitu chochote. Tunaomba Mwenyezi Mungu katika yale ambayo tumejiandaa tujaribu kuweza kuyaondoa katika uwanja wa mazoezi na kuenda kuyafanyia kazi siku ya kesho, basi tuweze kupata mrejesho wa kile ambacho tumekiandaa. Lakini kuzungumzia kiujumla, timu tunaokwenda kucheza nayo ni timu bora, ina wachezaji wazuri, ina experience. Kwa maana hiyo kama utakuwa kwenye tactical discipline utafeli, basi unaweza ukaadhibiwa. So tumejaribu kuangalia na bosi wetu nini ambacho tunatakiwa tufanye kwa sasa, jinsi Simba inacheza, strong ni sehemu yao ipi, kwenye weakness ni wapi, ili tuweze na sisi kupatumia. Lakini lazima tuwe tuna angalizo la mwanzo wa dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kiujumla, kwa wachezaji mpaka sasa hakuna mchezaji ambaye ana tatizo lolote, some labda injuries na vitu vingine. Wachezaji wote wako salama. Tuombe Mwenyezi Mungu waweze kuwa salama siku ya kesho na kuweza kutumika kwenye majukumu yao. Kujaribu kuona tuweze kutengeneza partnership nzuri kati ya wale wageni na wale wenyeji. Kwa hilo ni kuondoe tu wasiwasi, tuko vizuri kwenye hilo.
Asante mwalimu. Swali la pili.
Kocha Ahmad, inaonekana kwamba.
Ngumu kwa Simba tu, timu zote ni ngumu, ndio maana zipo kwenye ligi. Kwa Simba kwa maana kwamba labda ni record, lakini tukisema tukiishi kwa rekodi kwamba msimu ulioisha tulifungwa, msimu huu tena hapana, hatuishi kwa rekodi na maisha huwa yanaisha pale panapoishia muda ule ule. Kwa sasa nafikiri hata Simba somehow players in new coach, same KMC na new players, new coach, naamini kabisa new plan kwa Simba, new plan KMC, nini ambacho tutakwenda kufanya. Kwa maana kile kiliisha msimu uliokwisha, kwa sasa tunakwenda at least kwenda kupambana tuweze kupata point. Kama sio tatu basi tuweze kupata point moja, lakini it's not easy, lazima tuwe hard work muda wote kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Asante.
Kwa mchezo ambao tutakwenda kucheza kesho, tumetoka kucheza michezo miwili. Mchezo wa mwisho ambao tumecheza na Polisi tulicheza vizuri, lakini hatukucheza vizuri sana, ila tulikuwa vizuri. Baada ya hapo kulikuwa na mapumziko ya takriban wiki mbili. Tumejaribu kucorrect katika ile michezo miwili nini ambacho tumeona sio kizuri kwetu na nini ambacho ni kizuri basi tukiendeleze. Tumejaribu kucheza friend game ndani ya hizo wiki na kusaisha yale matatizo ambayo tunayo. Kwa wachezaji kwa maana kwamba asilimia 60 au 70 kujaribu kuangalia tuna balance ya wachezaji ambao tunao KMC tuliongeza msimu huu ni wachezaji ambao kwenye timu zao walikuwa wakicheza. Kwa hiyo kulikuwa hakuna tatizo sana na baadhi ya wachezaji walishatumika na mwalimu. Kwa hiyo tunafahamiana kwa maana mchezaji na mwalimu nini ambacho mchezaji anacho ili mwalimu aweze kukiendeleza pale alipo. Lakini kusema kwamba labda kutakuwa kuna shida sana kwa maana ya combination, hapana. Tumejaribu kucheza sana mechi nyingi ili kuweza cha kwanza unapokwenda kuandaa plan lazima urespect opponent. Sasa kama huwezi kurespect opponents unaweza ukafeli, lakini sio kwa maana ya wachezaji kusema kwamba watakuwa na hofu, hapana. Siwezi kusema plani gani ambayo tutakwenda kucheza na Simba kwa maana ya hapa kwamba nini ambacho kifanyike. Hiyo ni serious staff pamoja na wachezaji nini ambacho watafanya. Lakini wachezaji na benchi la ufundi, kitu cha kwanza ni kumheshimu mpinzani. So kama utakwenda bila kuheshimu opponents, unaweza ukadhurika pia. Kwa hiyo lazima uangalie strong point ya kwao ni nini, nini ambacho wana work hard sana, labda inaweza kuwa kwenye midfield au wing au inaweza kuwa stoppers wako vizuri. Sasa hiyo inabaki ni ya kwetu sisi staff pamoja na wachezaji nini ambacho tufanye. Lakini kwa wachezaji sidhani kama ni mchezaji ambaye anaweza kuwa hayupo kwenye nani kwa sasa kwa kusema kwamba ndo mara ya kwanza na kwenda kukutana na Simba. Hapana, ni Simba jina, lakini wachezaji tofauti, lakini ni wachezaji pia ambao walishakutana sio mara moja, sio mara mbili.
Asante.
Mimi nafikiri tujivunie sisi wa Tanzania kwa maana Mateo msimu umeisha alikuwa kwenye piki nzuri na kwa sasa anaendeleza pale alipoishia. Kwa maana hiyo ni improvement kubwa sana kwake.
Kufunga yeye peke yake hiyo sio issue sana, naamini upo kwenye mpira siku nyingi. Aswe unaweza ukaona Geita wamemaliza na Mtanzania ambaye any match alikuwa akifunga one goal or two goals. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri kwa vijana wetu, kwa maana kwamba unaona kabisa wanakwenda kwenye kuwa on top kwa sasa. Kwa plani, kwa sababu ya magolkipa nini ambacho wanafanya, labda nini ambacho inatokea, game plans zinatofautiana na mechi ziko tofauti, na makosa hayawezi kuacha kuwepo ili kuweza kupatikana goli. Kwa maana ilitokea makosa kama yale, some bench tumeona nini ambacho turekebishe, na ndio maana tumecheza friend match nyingi kwenye kipindi cha mapumziko ili kujaribu kucorrect kila zone, sio kwa goalkeeper peke yake.
Asante Ahmad.